Kuelekea miaka 3 ya JPM Ikulu, ameahidi na ametekeleza.
Mpaka mwaka 2020, mwaka kesho kutwa, tutakuwa na uwezo wa kuhudumia shehena kutoka za sasa tulizopata milioni 16.2 hadi shehena ya tani milioni 21 tunapofika mwezi Juni mwaka 2021, ambako tutakuwa tayari tuna hizi gati 7 zote zikifanya kazi.
Mamlaka ya bandari na utekelezaji wa ilani ya CCM.
Bandari ni eneo lolote ambalo chombo cha majini muda wote kinakuwa kimeegeshwa. Kwa wakati mwingine bandari inaweza ikawa ni temporary, kama kumetokea tafrani na dhoruba kwenye bahari, basi kama meli zitakuja na kujiegesha sehemu ambayo ni salama, basi kwa muda ule ile ni eneo la bandari na linasimamiwa na sheria ya bandari ambayo ni ya Tanzania.
Upanuzi wa bandari.
Gati nyingine zinazojengwa namba 1 hadi namba 7 zote ambazo ni awamu ya sasa, tayari 2 zinafanyiwa kazi, zinajengwa. Na makisio ni kwamba itakapofika mwisho wa mwaka huu wa fedha mwezi Juni 2019 hizi zitakuwa tayari zinakabidhiwa.
Uboreshaji wa huduma za bandari.
Miradi mikubwa ya TEHAMA imeweza kuendelea. Leo nimeweza kusaini mkataba ambao utabadilisha kila kitu ndani ya bandari Januari, na hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu wa fedha tayari maeneo makubwa ya kiutumishi, maeneo makubwa ya manunuzi na maeneo makubwa ya fedha yote sasa yatafanyika kupitia mfumo wa TEHAMA. Tunaboresha mfumo wa sasa ambao tunautumia wa Terminal Operating System, tunaupanua na baadaye utaendelea na kuwa Port Operating System. Jambo ambalo ni la msingi kabisa ni kwamba mifumo yote hii kulingana na sera ya sasa ya serikali inafanywa na wataalamu wa ndani.
Kuimarika kwa mifumo ya ukusanyaji wa mapato.
Tumeweza kuona ongezeko la ghafla katika miaka hii miwili la mapato. Tulianza 2015-16 tulikuwa tumefikia bilioni 703 kwa mwaka. Mwaka uliofuata tukafikia bilioni 735. Kwa mtaona hiyo ni ongezeko la karibu bilioni 31. Na kipindi kilichofuata tukaenda kwenye karibu mia saba na 28, na baadaye mwaka huu tumeweza kufikia 828. Tunazo nchi kadhaa ambazo tunafanya nazo biashara. Tunazo nchi hizi za India, tuna nchi za Japan, tuna nchi.
Yote haya na mengine mengi hivi karibuni kwenye Jamvi la Habari.